Yes, bana nimekwambia kwamba tuko na mastaa wengi sana ambao wamekuja harusini kwa Beka Ruga na nitakuwa nimekosea sana kama sijapiga story na yeye mwenyewe Amoury, inakuwaje?
Yeah, fresh bro, mambo.
Kama kaa tu.
Niambie mipango ikoje mzee?
Iko sawa kabisa, si unajua kwamba tubahatishi.
Naona Nairobi imekunairisha nairisha mashavu mashavu nini. Kidogo unaanza kuleta zile sura za kipwani pwani. Unajua umekuwa ume lost kidogo, zilikuwa usha change.
Kwani kwa nakaaje?
Umeketi ni aje ni aje.
Niaje niaje?
Ni aje ni aje.
Sawa, tuachane hizo zote lakini nahitaji tu kujua uhusiano wako na Beka Ruga uko vipi ama ni wa aina gani pia?
Ya, sisi uhusiano wetu kwanza unajua tuko sehemu moja. Mimi nilikuwa naishi Likoni. Unaona nilikuwa naishi Likoni. Mimi naishi Likoni, naishi na town. Lakini sasa hivi maisha yangu ni town. Lakini sasa vile vile mimi na yeye ukaribu wetu na urafiki wetu kwa sababu sote tunatoka area ya Likoni. Huku Msambweni yeye unajua ni kwao kifamilia nini. Lakini yeye ni mtu wa Likoni na mimi pia vile vile Likoni ni home. Yeah, so ndio tuna urafiki wa ukaribu, kusaidiana mawazo 1 2 kuhusu biashara hizi za entertainment za creatives. So tunapeana mbili tatu. Yeah.
Marafiki ni wengi but mi najua kwamba sio wote kwamba unaweza kuhudhuria kwenye hafla zao. But mi nahitaji sababu moja ambayo imekufanya wewe leo uache shughuli zako lakini umekuja hapa.
Yeah, first of all unajua katika wasanii ambao kuwa ni wako supportive, Beka Ruga ni mmoja wao. Ninapompatia mwito wangu anytime kuhusu jambo ama tukio lolote Shirko Media, anakuwa mtu wa mwanzo kurespond. Na huwa hana dharau, hana kiburi, kama unavyomjua yuko very social. So na sisi tukasema lazima tuwajibike kama Shirko Media, tujumuike naye tuje at least tusherekee siku kubwa ndugu yetu.
Neno lako moja tu pengine kwenye ndoa, masuala na relationship, kwa sababu bana umekuwa umevuta vuta, sio kama sisi. Una kipi cha kusema pale?
Yeah, kitu muhimu kwenye ndoa ni subra, uvumilivu, maelewano na kuto kusikiza watu. Mambo mingi wamalize kati ya mke na mume. Lakini ikianza kutoka nje, labda wifi asikie ama shemeji asikie, inaanza kuleta chuki na issue. So vitu vingi inabidi wajadiliane wao wenyewe kwanza, kama kutakuwa na msukosuko watu waombei. Lakini kwenye ndoa lazima kuna raha na karaha. So panapotokea labda kuna tatizo labda ambalo kwa linaweza kuleta mtafaruko, inabidi waelewane tu kama bibi na bwana kwa umakini ili sitoke nje. Ikiwa wakifanya hivyo watadumu kwa miaka mingi sana.
Sure.
Yeah.
Parting shot yako, lakini pia neno moja kwa Beka Ruga right now, ukiangalia kamera pale.
Yeah, nikiangalia kamera pale bana, namwambia congratulations bana. Anytime mbali na comedy na creatives, sisi tunakuhitaji kama msanii. Uje studio Shirko Media tunakupatia album bure, urekodi taarabu zako. Sababu anapenda taarabu, au sio? Yeah, thank you so much.
Shukrani sana bana.
Nimeshukuru sana bro.
Amoury huyo hapa.
Yeah.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.